Zanzibar PBZ Premier League imeendelea leo mzunguko wake wa nne hapa katika uwanja wa Amani. Uhamiaji FC walikuwa vitani dhidi ya Polisi FC na mchezo umemalizika dakika 90 kwa Uhamiaji kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Tupo na kocha Uhamiaji hapa, tuzungumze naye namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, lakini siri ya ushindi ilikuwa namna gani. Karibu tuzungumze na kocha. Bana kocha, kwema?
Ya kwema tu.
Mambo mazuri?
Nashukuru Mungu.
Hongera kwa ushindi.
Pamoja asante.
Samahani, tusaidie jina lako.
Naitwa kocha Ali Kombo Amadi.
Mchezo ulikuwaje kiujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri tu. Tumeanza vizuri, tumeanza kwa spirit nzuri. Tumeanza kwa sababu tunahitaji matokeo na tunahitaji pointi 3.
Nini ambacho pengine kilikuwa madhaifu ya wapinzani wenu ambao ninyi mlikuwa mmeyatumia zaidi?
Wapinzani wetu sisi kikubwa tumeenda kutuliza mpira, kuweka mpira chini. Wenzetu walikuwa tunajua wanapiga mipira mirefu kutokana na aina ya watu wao. Kwa hiyo sisi tuliona hatumudu kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo tulitulia, tukaweka mpira chini, tukajaribu kutumia kupitisha mipira kwenye nafasi tupu, tukafanikiwa kupata matokeo.
Kipindi cha pili kidogo, kwenye dakika zile za mwanzoni walikuwa kama tayari wamewateka, lakini wakashindwa kuzitumia nafasi, na baadaye ninyi mkarejea mchezoni na kuongeza goli la pili. Nini ambacho kama benchi la ufundi mlikiona zaidi kwa wachezaji wenu na kwenda kuongeza nguvu mpaka kugeuza matokeo? Mchezo ulikuwa umezidiwa, lakini baadaye mkaenda mkaongeza goli.
Yeah. Cha kwanza wachezaji wetu walikuwa wana tension ya kulinda goli la kwanza, lakini baadhi ya wachezaji kidogo kulikuwa kuna mistake fulani ambao tayari walionyesha kupungua speed ambayo ya kuilinda timu ya kujihami. Kwa hiyo tulichofanya sisi tukaingiza watu ambao wataweza kukaa na mpira mbele na kupeleka spidi, lakini vile vile tucheze mashambulizi ya kushtukizia. Ndicho kilichotusaidia tukacheza counter attack na kweli tukapata goli.
Ninyi kwa namna nilivyouliza, ninyi sio timu kongwe Uhamiaji, lakini mmekutana na timu kongwe na mmefanikiwa kufanya hivi. Kama kocha, mechi kama hizi ambazo mnakwenda kukutana na timu kongwe kama Polisi, mnaingia na jitihada gani zaidi?
Kikubwa kwanza ni juhudi iliyopo baina ya uongozi wa Uhamiaji na wachezaji. Kwa hiyo ile hamasa ni spirit kwa wachezaji, na wanafanya kazi kwa hamasa kubwa sana, hata mazoezini wamechangamka vizuri. Kwa hiyo tunahamasisha ili kwenda kupata matokeo. Tunacheza kama sisi sio wageni wa ligi hii. So kila mmoja, mpira hauna ugeni.
Kwa wachezaji wako kujaribu kuangalia kwa kulinganisha maumbo, kiumri, tofauti kidogo na wachezaji wa Polisi. Ni muumini sana wa vijana.
Vijana ndo msingi wa mpira, sikwambie mtu. Vile vile wenzetu wametumia wachezaji wengi experience na vijana pia wametumia, lakini sisi vile vile tunatengeneza vijana. Lengo letu kutumia vijana zaidi kwa sababu youth ndio kila kitu katika football.
Tunavyozungumza Zanzibar hapa kuna timu ambayo imekuja kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wana ziara hapa na jana walifanikiwa kucheza mchezo wao dhidi ya Malindi. Pengine ujio wao kwenye visiwa hivi vya Zanzibar, ninyi kama timu mnajifunza vipi kupitia Simba au ukilinganisha na wao kidogo wameenda mbali zaidi hasa kwenye michuano ya kimataifa?
Simba ni timu kubwa, na ni wazoefu. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana kupitia vilabu kama vile, na tutakapopata fursa manake tutakwenda kuonesha kitu kwamba tunahitaji kwao, watuoneshe kile walichonacho ili sisi tupate kukamata.
Kocha, shukrani na kila laheri.
Nashukuru sana, asante.